Wewe vipi, mbona kimbia?
Nimekutana na kitu cha ajabu sana.
Kitu cha ajabu? Kitu gani hicho?
Yaani yupo kama zombi hivi. Yaani hata tembe yake kama zombi.
Zombi? Hiyo zombi inatokea wapi mtaa huu?
Sasa dada yangu utajua mwenyewe.
Vipi? Imekuwaje?
Unazungumzia nini?
Kuna taarifa nimezisikia kukuhusu wewe.
Ni taarifa gani hizo?
Kwamba umefukuzwa kwenye ulimwengu wa giza na kila mtu uliyomuua anafufuka. Na hii ni laana uliopandikizwa.
Mimi sijafukuzwa kokote na watu kweli wamefufuka. Ni nani amekwambia taarifa kama hizo?
Haina haja ya kutafuta mchawi nani. Na sababu ya hawa watu kufufuka ni nini?
Kuna mtu anachezea akili yangu. Kama sio Nausal, ni mmoja ya ndugu zangu.
Haraka iwezekanavyo tunatakiwa tukomeshe hali hii, kwa sababu mazombi huwa hawachagui wa kumuua.
Wote nitawamaliza mimi mwenyewe. Vipi, Nausal ushaikutana naye kutoka afunguke pale?
Hapana, labda wewe.
Mimi nilikutana naye. Yule mtoto ni mwepesi sana. Nilimchapa vibao, nusu nimuue. Kilichomsaidia ni mbio. Bila hivyo ningemmalizia mbali.
Ni kitambo sana tangu uje huko. Vipi, bado hujamaliza kazi yako?
Hebu acheni kunichanganya. Si ndio nyewe mlikuwa mnataka nisimuue Nausal?
Nani shetani? Ni lini sisi tumezungumza na wewe?
Kumbe ulikuwa mchezo.
Kama kazi imekuwa ngumu, tuambie ili tuongezee nguvu, kwa sababu ni lazima urudi huko haraka, sababu zile sherehe za kumwaga mtemi zimeshakaribia.
Hapana, ili jambo nalimudu. Na kama nitahitaji msaada wenu, basi nitawataarifu. Na pale nitakapomaliza kazi yangu, nitarudi nyumbani ili niwahi sherehe.
Sawa, kwa heri. Sawa, kwa heri.
Nausal si shetani, bali ni kibwengo mwenye mguu mmoja.
Ina maana alituchezea mchezo?
Hilo ni jibu. Tafuta swali lingine.
Sasa tunafanyaje Malkia?
Huyu mtoto popote nitakapomuona, nitampiga ngumi nyingi sana. Kisha nitaondoka na uhai wake.
Kwako hakishindikani kitu.
Mambo. Umefikaje hapa mtoto?
Huyu katelekezwa nini?
Mimi naenda nyumbani kwa mamangu. Kama vipi twende wote?
Leta story.
Shoga yangu, yale mambo yenu ya cheketu cheketu mimi hata siyawezi. Yaani naona bora niache tu.
Kwa hiyo hutaki kuishi kwenye majumba ya kifahari.
Nataka, lakini naona vipengele vimekuwa vingi. Yaani mpaka naogopa. Ila naye na mdogo wangu, punguza umalaya.
Nimefanya nini tena jamani?
Mzee Kilua tayari umempa. Yule muaya Kioma umempa.
Yaani mwenzio sijui nina pepo, siwezi kulala kabisa bila kubaruzwa.
Una pepo, una nini? Wewe umezoea kujiendekeza.
Na kwa taarifa za ndani, nimesikia kuna wanaume wanakuja kujiunga na kikundi kile.
Nani kakwambia?
Mzee Kilua.
Kwa una lengo gani?
Wote na chalaza.
Kuna magonjwa?
Kuna ajali pia.
Tupumzike hapa kidogo. Alafu kisha tutaendelea na safari yetu. Alafu nikumbuka. Jina lako hivi unaitwa nani? Hapa bado ninawindwa. Hivi watu wa aina hii wanatokea wapi? Bila shaka kuna mtu kapigwa laana. Christian.
Nakusikiliza.
Mzee Kilua na upalanta. Vipi mwenzangu, hujaupata?
Hata akiwa na gono, nini upalanta?
Wedemu, acha umalaya. Jana sijui juzi nimesikia umeenda kubaluzwa na Kioma.
Nimeenda kutembea naye. Wewe unasemaje? Hata babako ukinipa mimi naruka naye tu.
Umeingia kwenye mtego wangu. Maneno yako yote nimeyarekodi.
Hata sauti yako nimeirekodi. Kwangu kimwaga mboga, simwagi ugali, napika mboga nyingine. Kazi kwako bi mkubwa.
Nani bi mkubwa wako?
Wewe si ndio ulianza? Ndio maana nakupa heshima yako.
Uwe mjinga, nakuchukia sana.
Mimi nipo tofauti na wewe. Yaani nakupenda mpaka naumwa.
Vipi? Mbona tuko kwenye madirisha ya watu na kuzingatia usiku? Unatafuta nini?
Nilikuwa nakutafuta wewe hapo.
Ulikuwa unatafuta mimi? Ah, mimi huyu hapa. Unasemaje?
Nimekuja kukuazima bastola yako kwa sababu uliniambia wewe ni mtu wa system.
Sema kweli dogo. Au umekuja kuiba?
Hapana, mimi sija kuiba. Naomba uniazime bastola yako, nataka nikafanye mauaji.
Sasa nikishakupa bastola umeenda kuua, hujui kwamba utakuja kufungwa?
Ni heri kufungwa, lakini sipo tayari kuogelea kwenye shimo la dharau, kwa sababu maisha yangu hayana thamani hata kidogo. Sio jamii iliyonizunguka, sio ndugu zangu, wote hawanipendi. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, lakini
Anatafuta nuru dunia wapi kimbilie, maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie, na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tulize,
Magomba, naomba unyamaze tafadhali.
simie na alivyotenganisha.
Mimi nimekubali kuwa na wewe
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako ninavyokupenda, wallahi huba lako nishapagawa mwana
kweli, wala sikudanganyi. Na yule jamaa mimi sio mtu wangu, bali nilimweka tu ili akuchume wewe.
Kweli
mwenzako, kwa ili tamu penzi lako oh.
Ndiyo, mimi nilitaka tu unyamaze, na hiyo ni kazi niliyopewa na kakaangu. Sikupendi na wala siko tayari kuwa na wewe. Fanya uondoke haraka sana kabla sijakuitia braza wangu.
Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine yasingenikutaya. Sina bahati pengine nanwa kunipenda mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya.
Ulikuja ukiwa umelewa hapa. Naomba uondoke sasa.
Yaani tunafukuzana sasa we baba wewe. Vyumba vya watu vishaanza kukulemaza akili eh. Umsozo wa duara sasa ushaanza kukutoa macho. Si ndio hivyo? Acha kuwa na roho hiyo. Ndio maana kuona sasa hivi mashavu unanona, pua ipo. Na rangi inakuja, so baya.
Wewe ni mlinzi kule nyumbani. Hebu niambie hali itakuwaje kule? Na usiku mzima ulikuwa hapa. Lakini brother si yupo kule.
Ah, kuhusu bla zako hayupo. Maana mniaga natoka mara moja. Ndio maana mimi mtu mzima, mtu mwenye mashavu yangu mjini nikasema we, nimeumisi ugembe. Nikaruka geti mtoto wa watu, nimeenda kupiga ugembe. Ndio maana jana ukanikuta nimelewa.
Ah, sawa. Nenda sasa ukaendeleze usalama. Mungu akipenda mimi nitakuja huko huko.
Kuja kule we uogopi.
Sasa nitaogopa mpaka lini?
Ah, shuaini poa.
Siku ile uliniotea, sasa jaribu tena na leo.